Online TV.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kumtakia kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema kuwa Marekani iko tayari kufanya naye kazi kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kumtakia kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema Marekani iko tayari kufanya naye kazi kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Taarifa hii inathibitishwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, ambaye pia ameiweka katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na kusomea kama ilivyoandikwa, Vice President Kamala Harris sending best wishes to Suluhu Samia following her swearing in as Tanzania's new president, the first woman to hold the office. The United States stands ready to work with you to strengthen relations between our countries. Si makamu wa rais wa Marekani tu ambaye amempongeza Samia Suluhu Hassan, bali kuna pongezi kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Kenya. Tumeona pongezi kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kutoka kwa Odinga, na mataifa mengine mbalimbali yamempongeza mwanamama huyu ambaye ataenda kuiongoza Tanzania, ACT Wazalendo, na bila kusahau chama cha TLP kinachoongozwa na Agustino Lyatonga Mrema.
Chama cha Tanzania Labour Party kinachoongozwa na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema tunatoa kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunapenda tuwaarifu wa Tanzania kwamba kama chama sisi alikuwa ni rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tulimchagua kuwa mgombea urais wetu pamoja na Mama Samia Hassan kama makamu wa rais. Tunapenda tuwatangazie Watanzania kwamba msiba huu mgumu ni ngumu kuupokea, lakini lazima Watanzania tuupokee. Msiba ni pigo kubwa kwa Watanzania na hata pamoja na Afrika kwa ujumla wake. Umetutia simanzi kubwa, hasa kwa upendo aliyokuwa nao kwa Watanzania, hasa kuwaunganisha Watanzania wote kwa kuwa kitu kimoja, kusimamia vizuri uchumi wa nchi hadi kufikia uchumi wa kati, kuimarisha miundombinu ya barabara na majini, kuweka vivuko, umeme vijijini na kukuza demokrasia ya kweli kwa Watanzania. Ni kweli usiopingika ya kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepoteza kiongozi tutakayekuwa tunamkumbuka na kujuta mara kwa mara kwa mambo yake mazuri. Tunaamini kwamba yale maneno kwamba pengo halitazibika kwa marehemu Rais Magufuli ndiyo mahali pake. TLP tunaamini Magufuli alikuwa mwalimu na mfano mzuri wa kuigwa. Kwa nini tunasema alikuwa mwalimu? Sio mwalimu tu, alikuwa ni mwanasaikolojia. Ni sawa pale kipindi cha corona alivyoweza kukanseli wa Tanzania kwamba tusiwe na hofu. Hiyo alituweka roho safi, tusiwe na woga, na tungeendelea kuwa na hofu tungeweza kupata madhara makubwa. Hivyo basi TLP tunaamini Magufuli alikuwa ni mfano wa kuigwa, kwamba waliokuwa naye kwenye utawala wake wamejifunza mengi kutoka kwake. Hivyo tunategemea wajitahidi kuendeleza na kuelekeza yale mambo mengi mazuri aliyotuachia katika nyanja zote wakati wa uhai wake. Kwa serikali na CCM Chama cha Mapinduzi, huu ni muda mgumu sana kwenu. Ni wakati wa kuhitaji mshikamano mkubwa zaidi. Kilichobaki ni kumkabidhi Mungu na kuwashirikisha viongozi taasisi zote za dini kushiriki katika ibada za kuombea nchi yetu wakati huu wa maombolezo.
Ndugu zangu wana TLP, waandishi wa habari, ingekuwa ni amri ya wanadamu kuzuia msiba, sisi TLP tungekuwa wa kwanza kujitahidi kuzuia, lakini tumeshindwa. Naomba wanasiasa wenzangu wajue ziko njia nyingi za kufanya siasa, lakini sio kuvizia matatizo kama haya. Wewe sasa ndio unataka kusikika. Hii ni aibu sana kwa Watanzania, ni aibu kubwa sana. Mimi kama katibu mkuu nilitaka kuzungumza nikaona hapana, lakini kwa leo niwaambie Watanzania wajue kwamba wanasiasa wenzenu, kama imefikia kwamba mtu ana matatizo nyinyi mnasherekea, Mnatafuta gia ya kisiasa. Hii sio siasa, tunaenda kubaya. Hilo ni moja. La pili, tunazungumza pamoja na masikitiko tuliyokuwa nayo, tulimuunga mkono Rais Magufuli kwenye uchaguzi baada ya kuona kwamba anafanya kazi zake nzuri ambazo zilistahili ziendelee kuonekana kama alivyosema makamu wangu hapa. Na baadaye sasa rais ameondoka. Lakini wakati tunamuunga mkono Rais Magufuli kwa kazi zake nzuri, mgombea mwenza wake alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni kwamba yeye binafsi Magufuli aliamini kwamba kwa katiba alivyokuwa ameiona, kama yeye hayumo, Samia Suluhu Hassan anaweza kuchukua nafasi yake. Na sisi tulimkubali Magufuli kwa sababu tuliona pia timu yake aliyonayo ina uwezo wa kufanya zile kazi ambazo ndizo tunazotaka zifanyike kwa Tanzania. Kwa hiyo leo hii ameapishwa Mama Samia Suluhu kuwa rais wa Tanzania. Sisi wa Tanzania na sisi Tanzania Labour Party hatuna wasiwasi na Mama Samia kwa sababu kwanza alishakubalika na rais tuliyemkubali na tukamwamini kwa nguvu zote. Alishamkubali kwamba huyu ana uwezo. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuamini kama tulivyowaunga mkono kwenye ule uchaguzi, tunaendelea kuamini kwamba Mama Samia Suluhu ndiyo yule yule Magufuli amechukua nafasi yake na anajua waliokuwa wanafanya, kwa hiyo atatekeleza yale ambayo Rais Magufuli anafanya. Lakini tunaendelea kuamini Mama Samia Suluhu ni jasiri sana, ni mama jasiri sana ambaye ana uwezo. Nimesikiliza historia yake, lakini historia ndogo tu ya kumthibitisha kuwa rais leo ni kwenye bunge la katiba. Mama yule alikuwa jasiri, bunge lile lilikuwa kali sana, limeshirikisha watu wengi, taasisi mbalimbali, lakini aliweza kulicontrol na mwishowe likatoka na hoja ambazo ndizo Watanzania walikuwa wanahitaji, akiwa kama mama akisaidiwa na marehemu Sita. Kwa hiyo nasema ujasiri alioonyesha kule unaonyesha kabisa ana uwezo wa kuwaongoza wanaume na wanawake katika kuwasimamia kuleta maendeleo ya Watanzania. Lakini mwisho niseme kuaminika kwake sasa, rais awamu ya kwanza akawa naye, awamu ya pili akaona kwamba anaweza kwenda naye. Hiyo pia ni heshima pekee ya mama huyu. Kwa hiyo sisi TLP tunamwambia tuko pamoja na wewe, tunaamini una uwezo mkubwa kwa Watanzania, tunaamini kwamba kazi zako hazitatofautiana na zile ambapo ziko kwenye nafsi yako. Fanya kazi, TLP tuko pamoja na wewe, na tunaomba Watanzania kama iliko hapa, wa vyama na wasio na vyama, huu ni muda sasa wa kuendeleza jeshi aliloliacha Rais Magufuli. Hiyo ndio njia nzuri ya kumwenzi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TLP.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.